Zitto Kabwe akisema kwamba bunge letu la Tanzania linadharaulika kwa sababu ya kwamba watu wengi wanaotoka katika kada za sanaa, yani wachekeshaji, waimbaji na waigizaji wamejitokeza sana katika kugombea, akisema kwamba ni kwa sababu bunge letu linadharaulika. Lakini hii sio kweli, ni mtazamo wa kibinafsi sana. Nasema ni mtazamo wa kibinafsi sana kwa sababu kila mtu hapa Tanzania ana nafasi sawa ya kugombea nafasi yoyote ile ambayo anahitaji. Na the fact kwamba mtu fulani ni msanii au ni mchekeshaji haimaanishi kwamba hana sound mind ya kuweza kuwawakilisha watu. Tukumbuke kwamba Tanzania kinachohitajika ili uweze kuwa mbunge ni kwanza ujue kusoma na kuandika. Lakini kujua kusoma na kuandika haishii tu hapo kukufanya wewe kuwa mbunge. Tunaenda mbali zaidi katika namna unavyotambua matatizo ya jamii yako. Maana in fact waigizaji ni moja wa watu, waigizaji na wasanii ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiwasilisha matatizo makubwa ambayo yanaikumba jamii kuliko hata wanasiasa. Msanii kama Mkojani wanamchukulia poa. Kwanza Mkojani ni msanii ambaye amefikia hatua hata ya kuanzisha kampuni ya kusaidia wasanii wengine katika kampuni yake. Siwezi ku underestimate the power of Zitto Kabwe katika nchi hii. Policy ambazo ame-influence, mabadiliko ambayo amechochea, lakini siwezi kukubaliana naye kwamba wasanii wachekeshaji hawafai kugombea katika serikali. Hakuna fundi wa uongozi. Hata Zitto Kabwe mwenyewe pia amekuwa akijifunza kuwa vile alivyo leo. Alikuwa ni msanii typically ni Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Ya, Mkapa katika kitabu chake cha My Life My Purpose amequote shairi lake aliloandika ambalo linaitwa Facing the Volcano. So Mkapa pia alikuwa msanii. Kwa sababu hawa wasanii, kwa sababu hawa wachekeshaji, hawa waigizaji na wasanii wa kuimba wamechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndio maana inaonekana kama vile hawana maana. Lakini mwananchi, nikwambie kwamba katika kipindi hiki tuangalie watu ambao wanakuja kuleta matabaka katika jamii, watu ambao wanaona wao ndio wanastahili zaidi katika kupata nafasi mbalimbali kuliko watu wengine. Huyu msanii kuchukua hatua ya kuweza kutengeneza kitu bora, the creativeness ambayo ameitumia katika kujenga sanaa yake, akitumia huo ubunifu wake katika kuleta maendeleo katika jamii yako, naamini jamii inaweza kupiga maendeleo makubwa. Nitoe wito kwa Chama cha Mapinduzi, wasanii wengi wamejitokeza kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii ni imani kwamba Chama cha Mapinduzi ni cha kila mtu. Wasanii pia wapewe nafasi, wasanii pia wanastahili kuchaguliwa, na msanii anaweza kuwa kiongozi mkubwa. Wabado wakadabau fikiri, nihitimishe kwa kusema kwamba usiache kusubscribe The Walking Bridge. Naitwa Said Ramadhani.